Sasa gari nyingi za kisasa kuanzia 2010 kuja juu zinakuja na gearbox ya CVT. Gearbox ya CVT ni moja kati ya gearbox ambayo haina gia ndani. Kwa hiyo huwezi kusema gari yangu ina gia 5, ina gia 6. Kwa mfano kama unamiliki Toyota Harrier Anaconda ambayo inakuja na CVT, huwezi kusema eti ina gia 7. Kama unamiliki labda Subaru Forester SJ5 au SJG, huwezi kusema eti ina gia 8 au ina gia ngapi, kwa sababu ndani yake hakuna gia. Sasa ukija kwenye upande wa Mazda CX-5, hii ndo sehemu ambayo ina win, inashinda. Inakuja na gearbox ambayo ni ya automatic kawaida conventional, ambayo ina gia 6. Lakini pia unaweza ukapata manual ambayo ni gia 6. Hizi ni gearbox ambazo zinaweza kuvumilia mazingira magumu. Ni gearbox ambazo zinaweza kuvumilia stress, hata kwa yule mtu ambaye anapenda kukanyaga, yani pasipo taratibu. Sawa, kutoka unakuta anatoka RPM 1 mpaka 2000, yani ndani ya muda mchache, 1 mpaka 3000 ndani ya muda mchache. Huyu anahitaji gearbox ambazo zinaweza kuvumilia hayo mazingira. Sasa gearbox hiyo utaipata kwenye Mazda CX-5, diesel au petroli, lakini pia unaweza ukaipata kwenye Mazda CX-3, unaweza ukaipata kwenye Mazda Demio pia. Fikiria kwenye Mazda Demio 2015, kagari kadogo sana, lakini bado hawajaweka CVT. Mazda waliamua kuweka automatic. Kwa hivi ni vitu ambavyo pengine nafikiri wengi hawavizungumzii wanapozungumzia kuhusu Mazda. Kwa hiyo huwezi kuona uzuri wake kama huwezi kuona hivi vitu. Mazda CX-5 ni one of the best car. Simaanishi kwamba gari zingine sio nzuri, lakini tulitakiwa kujua pia na uzuri wa Mazda CX-5. Endelea kukaa na mimi. Karibu sana Mazda Clinic Goba, kwetu ni zaidi ya service.